Sheria ya mambo ya store, Mheshimiwa Mwigulu, ipeleke kule bungeni kwa dharura, ikafutwe. Tumeona sheria nyingi mnazikimbiza bungeni kwa hati mnaita ya dharura. Tunaomba hii sheria ya store ikimbize pale Dodoma kwa hati ya dharura ifutwe. Alafu Mheshimiwa Mwigulu, wewe una PhD, unajua vitu vingine tu tunaulizana. Hivi kweli wewe unaona kama sisi tunakwepa kodi? Wakati sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya simu, bidhaa za simu na vifaa vyake 50% tunaenda kuchukua Kenya, Nairobi. Hivi inakuwaje? Nairobi wana bandari, sisi tuna bandari, lakini sisi Nairobi imegeuka ndio China yetu. Alafu tunasema tuna sheria rafiki. Leo hii mashuka, biashara kubwa ya mashuka iko Uganda. Uganda hawana bahari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimefanya utafiti, nilienda Indonesia, nikaenda China, nimeenda Pakistan, nikasema labda hawa jamaa kuna chimbo kali sana ambalo sisi wengine hatujafika. Nimefika machimbo yote na nilienda pale Uganda nikapeleleza, nikachukua na zile sample, nikavikuta vile viwanda. Lakini mimi nikipiga mahesabu nikileta yale mashuka hapa, hainilipi. Inanilipa nikichukua Uganda. Uganda hawana bahari. Mheshimiwa Mwigulu, jaribu kuangalisha huu uchumi sasa. Kwamba inakuwaje vitenge sisi hapa tunakodi karibu ya milioni 300, Zambia milioni 30. Umekubali kabisa kwamba vitenge visingilie hapa ili muendelee kukamata kamata kule Tunduma. Kweli? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna haya makoti ya baridi. Sasa hivi ni msimu wa baridi. Haya makoti ya baridi tuna marafiki zetu wa Nairobi pale. Zamani tulikuwa tunapakia wote China, lakini tumeacha. Sisi tukipakia lile koti, ukipiga hesabu uliyonunulia kule, ukaja na ushuru na takataka zingine, haikulipi. Tunaenda kuchukua Nairobi. Namba za wateja wangu Nairobi, ambako ndio China yangu ya makoti hii hapa, ziko hapa nyingi tu. Sasa kweli tunakubali kama nchi Kenya ndio iwe China yetu kweli? Na kule tunalala hoteli moja, tunanunua duka hili moja. Alafu tunasema tuna sheria za East Africa. Hivi sheria gani za East Africa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambazo Uganda nikinunua shuka ninalipa, mimi hapa alilipi? Alafu tunasema tuna sheria za East Africa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu, hebu naomba tuangalie na uhalisia. Tunajua tukienda kwenye maandishi huko hatuwezi. Nyinyi na TRA mmesoma sana. Alafu na ndugu zangu wa TRA makamishna, na kesho kutwa mnastaafu. Na mkistaafu huwa mnatamani kufanya hizi biashara. Wengi wenu waliostaafu wakaja tukawapa frame, wameshindwa, hakuna hata mmoja pale. Hicho mnachotamani sisi tukifanye, nyinyi mkistaafu mkapewa kiuno mgongo, hakuna aliyeweza hata mmoja. Wamekuja karibu 100 na kitu. Ukiwauliza bwana biashara imenishinda, huyo ana ishara zake. Biashara labda ya kufuga kuku ndio kidogo wanaiweza. Kwa hiyo makamishna, msisingizie sana kwamba nyinyi mnasimamia sheria zinazotungwa bungeni. Kumbukeni mnastaafu baada ya miaka 60, bado ni umri mdogo, mnahitaji kujiendeleza. Hicho mnachotufanyia sisi mjue kinawakabili kesho. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi sisi wafanyabiashara wote tulikuwa tunatamani kurithisha watoto wetu biashara. Ila sasa hivi kila mmoja anatamani mtoto wake aingie TRA. Kwa sababu hakuna sehemu ambayo ni ya kuchota tu ukishaajiriwa kama TRA. Kwa sasa hivi hata mimi niko tayari hata kununua kazi TRA, lakini mwanangu sasa hivi simrithishi duka. Ngoja aingie TRA. Kwa hiyo haya mambo Mwigulu yaangalie kwa uhalisia. Tumekulilia sana muda mwingi. Tumesema kama sisi tunadanganya. Wafanyabiashara wewe! Wafanyabiashara msiwe na wasiwasi. Hoja ya kufuta sheria ya store imetolewa na mmeiunga mkono. Tumefanya kama bungeni, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ataipeleka pale bungeni. Na bunge la bajeti tunajua linaendelea. Makamishna wa TRA, Mheshimiwa Waziri, makamishna wa TRA hatujasoma lakini tunajua best practice. Nyinyi ndio mnaandika kanuni. Kanuni hazipiti bungeni. Mnavizia sheria ya fedha imepita bungeni, mnakuja kupika uchafu wenu kwenye kanuni. Alafu waziri anasaini zile kanuni. Mheshimiwa, kinachotuumiza Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kanuni ambazo hazipiti bungeni, anasaini waziri. Lakini hizo kanuni kwani Mwigulu anaandika peke yake? Anawaita wale wale wataalamu, makamishna wa TRA, wa forodha, si kodi za ndani, hapa paweje? Hapa kila mtu lazima store atoe macho. Ndio kinachotuumiza. Kwa hiyo TRA Sisi linatunga bunge, mnahusika, mna kitengo kile cha sera sijui na utafiti, kile ndio kinachotutungia sheria mbaya. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.